Harith Jaha, Harith Jaha.
Kwanza kabisa pendeza ujidai. Tupia kimini na tupia gatai. Weka mama zaga shopping ya Dubai. Nipende mimi washikaji walagai. We mbelembe belembe we mama ulinge. Mbelembe belembe we mama ulinge. We mtoto mzuri kwa jina Lei.
Mama ulinge.
Harith Jaha, Harith Jaha.
Hii hapa utajua ujui moja kwa moja inatukutanisha sisi pamoja na wewe katika kuhakikisha kwa tunapeana zile ambazo zinakuwa tumezikusanya. Mimi naitwa Harith Jaha, ingia Instagram andika Harith_Jaha, hapo nakuwa umenipata. Ya kwanza inahusisha video ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mume ambaye amempa mchepuko wake kiboko amcharaze mkewe.
Harith Jaha.
Kisa na mkasa ni kwamba mke alikusanya marafiki zake wakaenda kwa mchepuko kwa ajili ya kumwadabisha kwa sababu amekuwa akimuibia mumewe. Manake mashostingo amekusanyika,
Twendeni, nakwambia leo ndo leo. Asemaye kesho muongo na atajua ajui.
Manake na yale macho yenu ya kutazama watu, unamtazama juu unamshusha. Hey! Mabwana hawa mabibi wakaenda kushambulia, kumbe hawakujua na wao kibao kitawageukia. Sio kibao cha kupiga, yani kibao, ubao wa matokeo unabadilika. Na wao pia wakalazwa viboko. Unaambiwa kwamba bibie huyo ambaye ndo mke pamoja na marafiki zake wameonekana katika video hii wakiwa katika chumba ambacho walikuwa na kumvamia huyo binti ili kumnyosha, kumkomesha kwa nini anaiba mme wa mtu. Sasa bwana, unaambiwa kwamba kile ambacho kimestajabisha zaidi ni hasa pale ambapo mume alipokuja kusikia taarifa hizo na kisha kumchukua mchepuko na kwenda naye mpaka kwa mkewe na wale marafiki zake, na hapo ndipo ambapo alipoanza kuwashushia kipigo akidai kwamba mke ameingilia mambo ya somo husu. Sasa mume akachukua kiboko akampa yule mchepuko wake, na wao pia akaanza kuwalisha viboko kwa msaada wa huyo mume mwenyewe, lakini pia kwa msaada wa marafiki wa mume ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kurekodi video. Wakati mke pamoja na rafiki zake wakimwadhabisha huyo wanayemuita mchepuko, walikuwa wanarekodi video. Na sasa huyu mume naye akasema aha, ndo hivyo. Yeye pia akaanza kuchukua video wakati wanakula viboko, yani mkewe pamoja na hao mashoga zake, mashostito, mashostingo. Bwana we, maana sio mke tena yule dada. We nini weye? Mume nini tena?
Mchepuko.
Imekuwaje?
Ameupa mchepuko kiboko. Umenichapa.
Kwani ilikuwaje?
Mimi nilikusanya rafiki zangu, mashoga zangu, tukaenda kumshambulia, tutaka tumkomeshe, tumekomeshwa sie.
Wewe mke kishapigwa viboko mpaka machozi yamekauka. Sasa kinachobakia hapo aliye kama acheke, acheke kama aliye. Sasa manake sasa mtu kishakula viboko mpaka kakauka sasa. Jamani, haya masuala ya ndoa yana mengi, kwa hivyo tutafute busara ya kuyamaliza. Manake sasa video yenyewe na sisi pia imetufikia. Mke alikuwa anamkomoa mchepuko, tena wakarekodi video akasambaza. Mume naye akasema la, usijali mchepuko wangu we, basi mayo wangu nawe. Yeye pia katoa adhabu na video pia imerekodiwa, pia imesambazwa. Unaona mtazamo gani kuhusiana na hiki? Na kuuliza weye hapo, weye hasa weye. Maana nyie mashostito nyie kuaga mnawapampu wenzenu wameolewa, mnawapampu pampu, si mlingane. Manake kungekuwa na ushauri mzuri tu, anachepuka naye, basi tutafute njia ya kumaliza hili swala.
Yaani yeye tu ndo mwenye kujua ndoa. Yeye tu ndo mwenye kujua mapenzi. He, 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 he.
Kama lozi watoke. He. Mfateni ya kwenu. Kwisha. Moja kati ya taarifa ambazo zimeendelea kusambaa kwa kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua gumzo haswa ni kumuhusisha mwanaume mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Arthur Uso, raia wa taifa la Brazil, ambaye yeye amefunga ndoa kwa wakati mmoja na wasichana 9.
wote kwa pamoja. Nia na madhumuni amesema kwamba lengo lake ilikuwa ni kutaka kutimiza ndoto zake za kuwa na wake wengi kwa wakati mmoja. Bwana. Allah, wanafanya maskhara na mahaba. Lakini sasa hii balaa naye achunge, watamuibia. We midude yote 9 hiyo utaiweza hiyo? Kila mmoja aridhike. Kila mmoja aseme basi mie nimeridhika. My husband honey. Kwa nenda kwa mwingine, ataweza? Katika kile ambacho kimeelezwa kupitia taarifa hii ambayo imeendelea kusambaa pamoja na picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, bwana huyu yeye anadai kwamba katika maisha yake alikuwa ana ndoto ya kupata wake wengi, hasa kuanzia 9 na kuendelea. Na kweli taarifa zinasema kwamba alifanikiwa kufunga ndoa ya wake hao 9 kwa pamoja. Lakini hata hivyo anasema kwamba nafsi yake inahuzunika kwa sasa, na hiyo ni mara baada ya mmoja kati ya wale wake ambaye amemtaja kwa jina moja la Agata. Yeye ameamua kujiondosha katika hiyo ndoa. Kisa na mkasa, anadai kwamba hawezi kuishi katika ndoa yenye wake wengi na hivyo akaamua kuondoka. Sasa huyu bwana Arthur yeye anasema nafsi yake imehuzunika sana mara baada ya kuwa amempoteza mkewe huyu ambaye anamuita kama ni mbinafsi, eti kwamba yeye anataka kitu cha peke yake mchoyo, na kwamba katika kile ambacho anatarajia kutaka kufidia, ingawa anasema kuwa pengo halitozibika, lakini anasema anataka kuongeza wake wengine wawili. Anajaliza pale wake wawili, kwa hiyo watakuwa 11 ili kuziba gepu la huyu bibie, ingawa bado kitabaki kimwanya kwa mujibu wa moyo wake mwenyewe. Heartbreaking, breaking escape from Sobibo. Sasa yeye anasema atajaziliza pale ili angalau wafike 11 ili kufidia lile pengo. Sio pengo la mwanya, maana kuna mapengo yale, pengo linakuwa pengo pengo kweli kweli. Akinukuliwa anasema kwamba ninafahamu kabisa kuwa nimepoteza mke, lakini hata hivyo najua siendi kwa ajili ya kuziba pengo lake, isipokuwa ninakwenda kuongeza wanawake wawili. Huyu bwana akinukuliwa amesema kupitia taarifa ambayo sisi pia imetufikia, ninahitaji kuwa na watoto kwa kila mmoja nizae nao. Huyu bwana anasema kuwa anahitaji katika hao wake 8 ukijumlisha na hawa wawili ambao wanakuja, kumbe idadi ni 10, wake 10 hao, anasema kwamba anataka apate nao watoto.
Baba,
Sasa watoto wenyewe ishakuwa 10 namna hiyo itakuwaje sasa? Manake na yeye mwenyewe akiwepo inakuwa timu ya mpira. Yes, ndio atakuwa kipa. Yes, ndio atakuwa kocha, inabidi tena aongeze kingine kimoja.
baba, mama, shikamoo baba, mama. Mama, baba, shikamoo.
Watu miamba, watu majabali. We mmeo tu kisikia na kimchepuko kimoja huko vurumai, atajua ajui. Atakomeshwa huyo bwana na asipoangalia atabaki na mapengo. Marehemu ameacha pengo, kumbe tena na mdomoni na mapengo. Unafanya mchezo ni? Sasa hiyo ndo taarifa kumuhusisha huyo bwana. Wanasema penzi kikohozi, na ukilipatia kama itawezekana wewe tetema kidogo hivi. Na hiyo ni kwa sababu wengi yanawashinda. Sasa katika kile ambacho kimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada ya kutoka kwa video ambayo inawaonesha maharusi wawili, yani bi harusi pamoja na bwana harusi, na wakiingia katika jengo moja ambalo limeelezwa kuwa kilikuwa ni chumba cha mtihani. Bwana harusi anadaiwa kwamba siku ya harusi alilazimika kumsindikiza mkewe akafanye mtihani, na kisha baada ya hapo waje waendelee na shughuli nyingine za harusi. Chereko chereko mwanenu nimekuwa, ile milingo mideko sijui ni nini, asante mama sijui kwa kufanya ni nini. Hey, na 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 na. Ndo maana yake bwana we. Sasa wengi wanajiuliza sana, hasa kwa maharusi pale ambapo siku zao za ndoa ama siku zao za sherehe ya harusi zinapofika hutumia muda mrefu kwa ajili ya kujipodoa na urembo.
Lakini imewezekana vipi kwa huyu bibie kuamua kutumia muda mchache kwa ajili ya urembo na kwenda kufanya mtihani na kutoka na kuja kuendelea tena na harusi? Tazama mwenyewe wanavyopendeza hao, kama mie tu. Bwana, sio mie. Tazama, kila mmoja anatoa mtazamo wake kuhusiana na hii video ambayo inadaiwa kwamba imerekodiwa katika taifa la Ghana, na huku Ghana nako huku watu wana raha zao, wanakula raha mstarehe. Bwana, wewe kazana kusema tu bana, mie nafurahi kwa single, mie nafurahi kwa kazana kusema hivyo hivyo, nafurahi kwa single. Kuwa single ni ugonjwa. Ukiwa una viungo vyote timamu vimetimia, halafu uko single ati nafurahi kwa single, ugonjwa huo. Hii hapa utajua ujui. Mimi naitwa Harith Jaha, nilikuwa pamoja na Emmanuel Maganga. Ukiingia Instagram andika Harith_Jaha, hapo unakuwa umenipata. Tunapatana kabisa vizuri kwa uzuri kabisa. Lakini kwa upande wa Emmanuel Maganga, ingia Instagram andika Maganga_official TZ. Yeye pia unakuwa umempata na kila kitu kinakuwa kimekwenda sawa bin sawia. Na kushukuru sana kwa muda wako, na kushukuru sana kwa kutega macho yako kwa ajili ya kuwa na sisi hapa katika siku hii hapa ya leo. Sasa bwana, mpaka siku nyingine tutaonana tena, tutaonana siku wengine tena, tutaonana siku nyingine. Hey, tutaonana tena. Hey, ikipindi kinakuja kingine.